Ambacho ninachokikumbuka ni kitendo cha kuleta umoja katika taifa, lakini vile vile kuondosha ubaguzi wa dini, lakini vile vile ubaguzi wa kikabila, lakini kuwafanya wanadamu wote ni sawa. Lakini vile vile Mwalimu katika maisha yake alisisitiza swala la utu na kusaidiana.
Kwanza Mwalimu alitufundisha upendo, alitufundisha amani, na pia Mwalimu Nyerere alitokomeza ukabila. Ametuachia tunu ya amani ambapo mpaka leo Tanzania tunajivunia amani. Kwa kweli hayo ni mambo muhimu sana ambayo tumejifunza kutoka kwake na tunaendelea kuyaenzi. Na pia kutokomeza ukabila, sisi Watanzania ni wamoja. Mwalimu alitukataza ukabila na mpaka leo Watanzania tunaishi wamoja. Mtanga anaishi Dar es Salaam kama nyumbani, Masai anaishi Dar es Salaam kama vile yuko Arusha. Kwa kweli Watanzania hatuna ukabila.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusanyika hapa, ambalo ni jambo kubwa sana alilofanya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea kutukusanyisha wote hapa katika michezo mbalimbali ambayo michezo yote aliicheza Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo siku ya leo sisi kwetu ni kumbukumbu nzuri ambayo imetufanya tumekutana pamoja wilaya nzima katika hili jimbo la Segerea. Kwa kweli ni siku nzuri sana, tumefurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwombea dua pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea aendelee kuwa na umoja huu, na ametupa njia sisi wanawake kutupa ujasiri kwamba tunaweza pale tunapoamua.
Tumeona ni vyema tuifanye siku hii kuwa maalum kwa kuwakusanya vijana kufanya mambo mbalimbali na kushiriki michezo mbalimbali ikiwemo kuvutana kamba, michezo ya rede, drafti, mashindano ya ubwabwa. Yote haya ni kuyaenzi mambo mazuri yaliyofanywa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia siku ya jana tarehe 13 tuliweza kuungana na wenzetu vijana wa jimbo la Ukonga kutembea jimbo zima kata 13 kwa kushiriki shughuli za kijamii. Lengo na mazumuni pia kuyaenzi yale yote yaliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuliweza kutembea kata zote 13, kupanda miti kwenye kila kata, kwenye vituo vya afya, zahanati, shuleni, lakini pia kwenye ofisi za serikali.
Kimsingi leo ni siku ya Nyerere Day ambayo huwa inaadhimishwa tarehe 14 Oktoba kila mwaka. Tunaadhimisha kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifariki 14 Oktoba 1999. Kwa sababu taifa liliamua kwamba iwepo siku maalum ya kuadhimisha kumbukizi ya kifo chake, kwa na sisi leo mbunge wetu wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bernard Ladislaus Kamoli kwa makusudi kabisa akaamua kutanishe vijana wa jimbo la Segerea ili waweze kukaa pamoja, kushare ideas, lakini pia kujadiliana mambo mazuri ambayo alikuwa akiyafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na hawa ni kati ya vijana ambao tunatoka nao katika kata yetu ya Kipawa ambao tupo katika jimbo la Segerea. Lakini pia napenda kuambia mashindano haya yamechangamsha jimbo letu la Segerea pamoja na wilaya yetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amejalia, Mheshimiwa mbunge ameweza kutuandalia jambo zuri kwetu sisi. Kwa hiyo vijana wanaepuka na vitu vingi sana katika majambo kama haya. Kwanza tunakutana, tunafahamiana, tunapeana opportunity nyingi. Alafu pia tunajuana huyu yuko sehemu gani na huyu sehemu gani katika jimbo letu la Segerea.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru kwa wazo hili zuri na vijana tumekutana kama hivi pamoja, tunabadilisha kwa michezo tofauti na michezo bado iko mingi, michezo iko mingi sana. Kitu ambacho naweza kumwambia safari ijayo aongeze zaidi michezo, michezo iko mingi sana, vijana tunataka hiyo masuala na tuna hali ngumu. Nakwambia alipo mama na sisi tupo.
Namshukuru sana kwanza Mama Samia kuweza kukumbuka siku hii ya leo, lakini makubwa zaidi ambayo ninayakumbuka kwa marehemu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, maana na mimi nilikuwepo enzi hizo, ndio nilikuwa nachipukia chipukia. Kwa hiyo kuna mengi vibaya mno, kwa sababu nimesoma nikiwa katika uongozi wake, lakini makubwa zaidi ni masuala ya ujamaa na kujitegemea, na zaidi ambacho ametuachia alama kubwa kwetu sisi wa Tanzania ni swala la kuondoa ukabila. Akatufanya sisi watu wote tukawa kitu kimoja na lugha yetu ikawa ni moja, umeona? Na mpaka leo tunaona pia rais wetu, mama yetu mpenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Anapita naye mule mule katika kuyaenzi yale mazuri ambayo marehemu baba wa taifa aliweza kuyafanya. Mimi nimefurahia kwa sababu umeona watu wote hapa leo wamefurahia siku hii ya leo ya kumwenzi baba wa taifa. Kama unavyojua wengine labda wangekuwa majumbani, wangekuwa sijui wangekuwa wapi, lakini yeye leo ndo ametupa furaha. Tuko hapa, kuna mziki, tunacheza, tumekutana na watu tofauti tofauti, tunabadilishana mawazo ya pale na pale. Mimi nampongeza Mheshimiwa mbunge Bonnah na ninatamani 2025 tunampa kama kawaida. Lazima.